Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio tunao wataalam ambao tunachanganua pamoja kuhusiana na hatua ambazo zimepigwa katika sekta ya afya tangu Rais William Ruto alipochukua hatamu za uongozi. Na hivi sasa basi moja kwa moja twende hadi Samburu, alafu tutakwenda Narok tusikie wananchi nao wanasemaje kuhusiana na hali ilivyo kwa wakati huu katika sekta ya afya.
So Dkt. Mwanahamisi Amadi, tunakuja moja kwa moja toka hospitali ya rufaa gatuzi la Samburu tunapoweka kwenye mizani utendakazi wake Rais William Ruto miaka 3 tangia kutua mikoba ya uongozi. Sekta ya afya imebadili vipi? Hatua zipi zilizopigwa katika kuboresha huduma za afya hasa mashinani? Na tunao wakazi wa hapa na wasimamizi wanaosimamia idara hii. Tuanze nawe kama mkazi wa kaunti hii, kwa miaka 3 yake Rais William Ruto kuwa mamlakani, huduma za afya zimeboreka vipi?
Kwa majina naitwa Moreno Ikale Moreski na kama mkazi wa Samburu County tunasema tumeweza kubenefit kwa serikali ya Ruto kupitia kwa idara ya afya. Sisi kama Wasamburu mara nyingi tunajipata tunauza mifugo, tunauza mali yetu ili tuweze kugharamia matibabu, lakini hivi sasa kwa kupitia mambo ya SHA tumeona kwamba karibu each and every person kwa community yetu tunapata huduma.
Bwana CEO, naomba ujitambulishe kwa faida ya watazamaji wetu. Pili, mmefanikisha kipi kwa ushirikiano na serikali ya kitaifa katika kuboresha huduma za afya?
Asante sana kwa majina, mimi naitwa Josephat Lenguris. Mimi ndio Chief Officer Medical Services Samburu County. Naweza kusema kwa hiyo miaka 3 tangu 2022 hadi sasa kama kaunti ya Samburu tumeweza kupeleka huduma ya afya mashinani, na hiyo kwa ushirikiano na pamoja na national government kujenga zahanati 17 mpya, yale ambayo tumeweza kujenga ikiwa mpya kabisa across the whole county, na pia tumeweza ku upgrade zingine mingi yale ambayo maybe kuna vitu ambayo ilikuwa inakosa. Kwa mfano pengine haikuwa na nyumba ya madaktari tumeweza kuweka, kama haikuwa na maternity tumeweza kuweka, zingine tumeweka laboratory, inpatient wards, pamoja pia na ushirikiano na national government tumeweza ku upgrade facilities zetu. Kwa mfano sasa katika County Referral Hospital hapa tuko na CT scan mpya, hiyo ni kwa ushirikiano na national government. Pia tuko na blood transfusion satellite ambayo iko well equipped, inasaidia kwa sababu mbeleni maneno ya damu tulikuwa tunaitafuta huko Nakuru ambaye ni mbali, na pia kupitia pia viongozi wetu women rep tumeweza kufaidika na national government kwa sababu naona Kisima Health Center ilipata ambulance mpya, equipment. Saa hii kuna ujenzi ya new inpatient inaendelea Wamba.
Asante. Tuseme naye mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la kaunti ya Samburu.
Labda challenge kubwa ambayo tuko nayo kama sisi wakazi wa Samburu ni network coverage, kwa sababu saa hii facilities zetu, dispensaries zetu, zahanati zetu mingi ambayo ziko huko nje haziko eneo ambayo iko na good coverage ya either Safaricom ama Airtel, so you find most of the time hata kufanya registration ya SHA inakuwa ngumu.
Nashukuru sana rais wetu William Samoei Ruto kwa kuwezesha implementation ya bill inaitwa Facility Improvement Financing. Hiyo pia imepatia hospitali mashinani nguvu kuweza kupata pesa na kutumia at source, kununua madawa, kulipa casuals.
Mwanahamisi Amadi, kutoka kwa sera, vifaa na mikakati mbalimbali ya kuboresha afya ndiyo wanaweza kuibua wakazi hawa kuhakikisha kwamba ama kuweka wazi tu kuthibitisha kwamba hatua zilizoweza kupigwa katika utawala wake Rais William Ruto wa miaka 3, kuleta sera mbalimbali, mabadiliko ya sera, kuwapa vifaa, ni mikakati mojawapo ambayo imesaidia kwa pakubwa katika kuboresha afya nyanjani, afya ya mfugaji katika kaunti ya Samburu. Niruhusu itie kikomo.
Naam, asante sana. Na hivi sasa moja kwa moja tutakwenda tuzungumze na mwanahabari wetu Crispin Otieno, naye tusikie na yapi ya kutueleza kuhusiana na mjadala huu ambao tunauendeleza.
Na Mwanahamisi, hapa nilipo nipo katika eneo ambalo linajulikana kama Magena, eneo bunge la Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, ambapo tunaendelea Zungumzia masuala yanayofungamana na afya nchini, na niko na wakazi wa eneo hili vilevile. Tumekuwa tukizunguka katika hospitali ama dispensaries maeneo haya za serikali na vilevile hospitali za kibinafsi, na sasa nataka tu kuzungumza na mama mmoja hapa ambaye ndiye wa hivi punde kutoka katika hospitali ya zahanati eneo hili la Magena. Tuambie unaitwa nani? Naona tulikutana na wewe hospitali. Hebu tuambie unaitwa nani na ulikuwa unahisi vipi saa hii ambapo umetoka kwa hospitali ya dispensary, umeambiwa vipi?
Mimi naitwa Paulina Makori, nimekuja hospitali asubuhi. Sasa nimefanyiwa vipimo, lakini saa hii nimeambiwa hakuna dawa hata moja. Nimeandikiwa niende kununua, na hiyo pesa ya kununua hata sina.
Hospitali ambayo ulikuwa umezuru asubuhi ya leo ni hospitali ya dispensary ama zahanati, na wakuu wamekuwa ama serikali imekuwa ikisema kwamba wananchi katika ngazi ya dispensary mnapaswa kutibiwa bure. Je, hali iko namna gani na umeweza kulipia chochote ama umeweza kutibiwa bure?
Chenye nimelipia ni kadi na kupimwa, lakini dawa hawakukuwa wananilipisha, ni vile tu wamesema hakuna.
So umelipa na umeambiwa uende ununue dawa.
Nimeende kununua dawa.
Asante. Pole sana. Ni mmoja wa wagonjwa ambaye ametoka mahali tulipo ni katika hospitali moja ya dispensary ama Magena dispensary maeneo haya Bomachoge Borabu. Tuambie unaitwa nani ukiwa umetoa kofia, na tuambie hali iko vipi katika hospitali za mashinani maeneo haya, na ungependa labda serikali kufanya nini ili kuboresha huduma kwa wananchi?
Sasa mimi naongea kama mimi am a patient na nimewahi kutembelea hizi ma private hospital sana sana. Nikienda huko sijui kama saa inalipa inapeana madawa kwa dispensary ama hospitali ile ya serikali. Nikienda kutibiwa kama sasa kuna sindano mimi naandikiwa, nikienda huko wananiambia sindano saa ilipii. Sasa ile kitu wanalipia ni dawa kama hii. Sasa nikuonyeshe, hii ndio nilipewa hii dawa mbili, halafu sindani nikaambiwa lazima nifanye nini? Nilipe. Sasa ndio nilikuwa nataka kujua SHA nimelipa mpaka next year. Sasa nikienda kwa hospitali ile pesa yangu nililipa, afadhali nisingelipa hiyo saa ili niwe nikilipa hiyo sindano, kwa sababu nililipa mwaka mzima.
Wakati ambapo uliamua kwenda katika hospitali ya kibinafsi, je, ulijaribu hospitali za serikali na uliambiwa nini?
Sasa serikali pia nilienda Ogembo dispensary, yani level 5. Kufika pale nikapewa Panadol. Nikaandikiwa madawa niende kufanya nini? Ndio sasa nikaamua niende private.
Na labda ungependa kuambia serikali nini wakati huu ambapo wanasema kwamba katika ngazi za chini kabisa wananchi huwa wanapata huduma za bure na hata kuna dawa?
Saa hii hata katika ngazi za chini hakuna huduma ya bure. Manake sasa kila mtu nikienda, hata wale wamama unaona pale wameenda hiyo hospitali wameambiwa waende kununua wameandikiwa waende kununua madawa. So serikali iweke hii vitu mzuri, ituelezee vizuri hiyo saa inafanya kazi namna gani. Sasa kama saa hii tukienda kuna hospitali iko pale ng'ambo. Hiyo hospitali hakuna madawa. Wamama wametoka hapo karibu wamama 10 wanaambiwa waende kununua dawa. Na serikali pale inatuambia tulipe, ati imetuma madawa. Hiyo madawa sasa inatuma wapi? Ama kuna special dispensaries ama hospitali zingine zinatumwa Arabu hapa kwetu asikuji.
Asante. Wacha tupate kauli ya wa mwisho hapa, tuambie unaitwa nani, alafu tunazungumzia ni miaka 3 tangu serikali ya Kenya Kwanza kuingia mamlakani na imekuwa ikizingatia sana huduma za afya kote nchini. Wewe kwa mtazamo wako hali ikoje, na je, labda umeweza kuzuru hospitali kupata huduma za afya?
Thank you, thank you, thank you so much. Kwa majina mimi naitwa Ogachi Charles. Mimi ni mkaaji wa Magena. Kwangu ni hapa Bochiborabu. All I can say, so far for the last 3 years, patients have not received adequate or value for whatever they are contributing towards SHA. The treatment they are getting in most of these dispensaries and the private hospital is not adequate. It cannot be measured as compared to amount of money they are paying towards SHA. For example, a dispensary like this one at Magena Dispensary is one of the oldest dispensaries. But even if you go there, you can hardly get the drugs. But the information we have is There are drugs. People from Nairobi, people from Kisii County, they are saying there are drugs in all the dispensaries, but the true picture on the ground is there are no drugs. If you talk to most of the patients who go there, they are not getting the drugs. So we don't know where is the problem. Is the problem right from Nairobi headquarters or is the problem from Kisii County? Number two, it appears like there is a lot of negligence on the part of the personnel. This negligence has come as a result, either there is no surveillance from the Minister of Health or in all of these dispensaries. Number three, a dispensary like this one is a big dispensary, is an old dispensary, but if you can go there, for example, at the maternity wing, the maternity wing is in a very pathetic situation. You know, you cannot compare or you cannot consider such kind of the environment where mothers are being assisted to get babies with what we have here at Magena Dispensary. But the idea is, for the last 3 years, people have been saying a lot of money has been pumped into dispensaries or into hospitals, but that money cannot be seen. People are not getting value for this money. So that's the biggest problem we have on the ground, unless people from Nairobi or people from Kisii County, they wake up and they start too much, they start doing what we call surveillance to understand what's on the ground, then it can appear like they are only talking simply because they want to talk. Thank you.
Anazungumzia hapo masuala ya surveillance. Tukimalizia sekunde chache tafadhali.
Kwa majina naitwa Jared. Mimi ni mkazi wa Magena. Ukiangalia hospitali ng'ambo hii imejengwa na makontraka zaidi ya watatu. Saizi ni kama hatujui kama inaendelea ama imefifia. Gavana wa Kisii alikuja akaizindua. Sasa imesimama haifanyi kazi. Kuna mama alikufia huko na watoto wawili. Maternity imefungwa. Dawa inawekwa, hakuna dawa. Mpaka Panadol yenyewe kichwa kikuuma unastahili kununua Panadol, unaandikiwa Panadol. Wanafanya nini? Aspirin hufanyi kazi. Tukienda kwa wenyewe tunahudumiwa. Sasa ya serikali inaenda wapi? Hii Magena ni kama imefungwa. Serikali watoke juu waweze kujidai sasa inafanya kazi. Sasa haifanyi kazi kwa hospitali za wenyeji. Asante.
Asante sana. Naam. Ndio taswira kutoka kwa wananchi hususan maeneo ya mashinani ambapo hii leo tuliamua kutoka nje ya mji wa Kisii, na hapa tupo katika mpaka wa kaunti ya Kisii na vile vile maeneo ya Transmara. Wananchi ulivyosikia hapo wanaelezea tu bayana kuhusiana na kile ambacho wanazungumzia kuhusu huduma za afya hususan katika ngazi ya chini kabisa. Kwa hivyo tutakuwa tukielekea kule kaunti ya Narok tuweze kusikia wakazi wa Narok nao wana maoni gani kuhusiana na mada yetu kuu siku ya leo.
Sekta ya afya ni mojawapo ya nguzo muhimu katika ukuaji wa uchumi wa nchi, na wakazi katika mji wa Narok wamechangia katika mada hii, na hizi hapa baadhi ya semi zao.
Hiyo mambo ya hospitali sio mzuri sana. Ingewezekana hii serikali ingefanya juu chini, hii maneno ya hospitali irudi kwa serikali kuu na kaunti isimamie vitu zile zingine, kwa sababu sasa hiyo kaunti hata zimeshindwa na hiyo kazi zingine. Kwa hivyo tunaona sisi wananchi wanaumia. Kwa hivyo hiyo ni njia ingine, watu wako kwa shida sana Kenya. Ukiingia enda nunua dawa chemist, hata kipimo ile kubwa ambaye ni kama x-ray nini, unaambiwa wewe enda hospitali ingine ndio peleke results wapi kwa hospitali.
Hali ya afya sio mbaya, lakini ile kitu sisi tunalilia, ukienda pale kwa hospitali utaenda upange line, kama wewe ni mgonjwa utapata daktari atakushughulikia mzuri, lakini ikifika upande ya madawa, haipatikani, unatumwa tu kwa chemist huko town uende ununue. Sasa hospitali imekuwa tu ni mahali ya kuandikiwa madawa na kuenda kutafuta madawa nje.
Venye tu alitoa NHIF akaleta inaitwa SHA. Hiyo tangu iingie hospitali imeporomoka, hakutakuwa hakuna usaidizi yoyote. Na sasa ukienda hata tuseme hata hapa Narok Referral Hospital, ukiwa na ugonjwa yote ile ambayo unataka utibiwe, mpaka uandikiwe barua karatasi uende na unatuma kwa hospitali specific uende uambie ukanunue dawa. Hata Panadol zingine tu unapewa Panadol, kama mtu ameungua mgonjwa ingine ni Panadol peke yake unapewa dawa ya uchungu. Na mimi kwa maoni yangu naona hiyo sekta ya health imesambaratika, ni mbaya. Especially hata yule mwenye amepewa hiyo kikosi hii mahali ya kusimamia kama CS wa hiyo Aden Duale. Juzi wenye alikuja hapa Narok alipiga kifua akasema atapeleka mjadala yote bungeni sijui nini na nini, watu sijui nini na nini, na yeye mwenyewe hajasomea health. So mimi ningependa kuomba President William Ruto aangalie yule mtu mwenye anafaa kuwa kwa hiyo token, kwa sababu inafaa ni yule mtu mwenye amesomea hiyo sekta na ndiye atapata kusaidia wale watu wetu ambao wako pale.
So kwa maoni yangu, SHA hakuna usaidizi yoyote tumeiona kama wakaaji wa Narok.
Hospitali tumeenda, madawa zenye ziko huko badala watupatie madawa na tuandikia tuenda kununua kule. Unaona saa tunafaa kwenda hospitali pale tupatiwe dawa. Saa iko chini sana.
Kusema ukweli, zamani sana nilikuwa natumianga NHIF na kutoka sasa nitumie SHA inaniletea shida sana, sioni manufaa kwake kabisa. Hata afadhali NHIF kwa sababu ilikuwa ikinisaidia. Kadi ya SHA hata inisaidie, nimebeba tu, hata naweza kukuonyesha, lakini nisaidii, niko nayo ndio hii, hata unaiona, lakini nisaidii. Ile hata NHIF ndio ilikuwa ikinisaidia na watoto wangu ilikuwa niangalia, lakini kwa sababu saa hii nikiangalia hii SHA inisaidie kabisa SHA hata dakika moja. Ningemweleza futilie kabisa hiyo mambo ya SHA nje na aweke ile NHIF ile tulikuwa tunaielewa.
Kutoka katikati mwa mji wa Narok sina la ziada ila kuwarejesheni nyote katika studio zetu za Nairobi. Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Naam, kauli za watazamaji, kauli za Wakenya hizo. Bwana Osoro, pengine kwa muktasari tu, umeyasikia malalamishi, umesikia kauli zao, lalama zao kuhusiana na namna sekta ya afya inavyokwenda, wakilinganisha mambo awali yalikuwa mazuri, lakini hivi sasa inaonekana kana kwamba mambo hayako sawa. Maanake kuna mmoja pia hapa ametuma rafa yake, ameniambia anasema kwa ujumla SHA imeharibu mpango wote wa afya. Saa hizi hakuna afya bora, ni bora afya tu. Mungu awalinde waja wake. Utazungumzia nini hivi?
Asanti sana, na nimeweza kusikia maoni ya Wakenya ambao ni wanachama wa Mamlaka ya Afya ya Jamii. Kitu ningelipenda kuelezea ya kwamba serikali kuu kupitia SHA imeweka mikakati kambambe ili kuweza kuongeza huduma ili wananchi wapate matibabu. Nimesikia kuna baadhi ya wale wamehojiwa wamesema kana kuwa hawajapata dawa walipoenda kutibiwa. Ningelipenda kuwafafanulia katika mfumo huu wa primary healthcare tunatambua sio hospitali moja lakini network, sijui nitaiwekaje network. Kwa mfano hapo Kisii kuna primary care network ambayo iko kwa sub county ama county. Na kitu ningelipenda kuwahamasisha, kama umekosa dawa katika hospitali moja, unaweza tembelea hospitali ingine katika hiyo network na vile vile unaweza pata dawa. Lakini kwa maelekezo zaidi wanaweza tembelea ofisi za SHA zilio karibu nao ama Huduma Center na waweze kuelekezwa hospitali mbadala ambapo wanaweza pata matibabu.
Sawa sawa. Kuna swala la CHPs, wale wahudumu wa afya wa nyanjani wamekuwa wakilalamika sana, wana malalamishi mengi kwamba hawahusishwi katika mazungumzo na hata wakihusishwa matakwa yao hayatiliwi mkazo, ikizingatiwa kwamba wao ndio wako nyanjani na wao ndio kama ni jicho pia la madaktari, ni jicho la wahudumu wa afya wengine. Pengine serikali ina mikakati gani kuhakikisha kwamba hata na wao pia wanajihisi salama? Maanake kama Halima alivyosema ni kwamba kule tunaona kuna wauguzi hawajaridhika na zile huduma wanazopewa. Sasa wao kutoa huduma bora inakuwa haiko sawa. Hawa wahudumu wa nyanjani wa afya nao pengine muna mipango gani kwao?
Asanti sana. Tunatambua wahudumu wa afya mashinani, manake ndio nguzo msingi wa afya kwa wote duniani. Na katika SHA tumeweza kushirikiana na serikali gatuzi kwanza kuhamasisha kuhusu registration, kuhusu benefit package, na vile vile tunashirikiana nao katika usajili, manake wamepewa talakalishi na ni partners wetu kwa ajili ya kuandikisha Wakenya. Na kitu ambao ningesema ni kwamba kupitia wakubwa wao, sisi katika SHA tuko tayari kushirikiana nao katika zile programs ambazo wanafanya. Ningeshukuru manake kuna serikali gatuzi zingine zimeweza kutuita, kama mfano ni Murang'a. Murang'a walipokuwa wakitambua wale walalahoi ama indigents ambao serikali ya Mheshimiwa Irungu Kang'ata iliweza kulipia wale indigents 38,000, 38,000. Tulitegemea sana huduma za Hawa CHPs mashinani. Vile vile hata kaunti zingine ambazo zinaendelea maneno ya identification ya hao walalahoi tunafanya nao, na kila wakati there are new changes or developments tunawaita mikutano kwa ajili ya kuwahamasisha. Hiyo sio mwisho, tutaendelea kufanya serikali kushirikiana nao na kusikia zile nyanja ambazo wanataka tuweze kuimprove kwa ajili ya utekelezaji wa afya kwa wote.
Wengine wanalalama kwamba ile kiinua mgongo ama pesa wanazopata ni chache na hazifiki kwa wakati pia. Pengine mtalizungumzia vipi hilo?
Asanti sana, pengine nitachukua hiyo kama feedback, manake Council of Governors ni partners wetu. Kitu ningelipenda kusema, sisi kama SHA tunafanya bidii juu chini kuweze kulipa zile serikali, hospitali za serikali. Ukiangalia kwa payments, na najua Alishanga atasema kidogo tumeegemea hospitali za serikali, manake ukiangalia hata katika takwimu zile za accreditation na contracting, 75% ni hospitali za serikali, na tuna mipango kambambe kuwalipa ili waweze kutoa huduma. Asante.
Sawa sawa, Halima, nije kwa swali lako. Wewe uko kule Mwala, hospitali ya Mwala kule ya county level, sio? Ukiangalia huduma wanazotoa wauguzi, je, ni za kuridhisha kwa wakazi wa kule? Na kama si za kuridhisha, unadhani ni kitu gani ambacho kinastahili kufanywa kuhakikisha kwamba wakazi na wananchi kwa jumla wanaridhika na huduma ambazo zinatolewa katika hospitali za kaunti?
Asante sana. Huduma ili ziwe za kuridhisha, kwanza lazima kuwe na wafanyikazi wa afya na wauguzi wa kutosha. Ni wachache. Kwa hivyo hata kama watajikakamua kupeana ile huduma, namba za wagonjwa ni mingi. Kitu cha pili ambacho kitafanya muuguzi apeane huduma bora ni dawa na vifaa vya kufanya kazi. Nimemsikia ndugu yangu Osoro akisema kuna ile network. Mtu mgonjwa akipata hapa hakuna dawa atembee kwingine. Wewe mwenyewe mgonjwa ndugu yangu, haujiwezi. Umeamka asubuhi umeenda ile hospitali ya karibu. Ile nguvu ya kutembea ama fedha za kutembea kutafuta huduma kwa hospitali zingine zitatoka wapi?
Alafu kuna uhakika gani kwamba ukienda kule utakwenda kupata?
Kule utapata dawa? Hiyo nafikiri ni jambo ambalo linahitaji kuangaliwa kuhakikisha hospitali zote ziko na madawa. Wauguzi wale ambao wako ni wachache. Kaunti zinaendelea kuajiri, kama kaunti ya Machakos inajitahidi kuajiri, lakini kulingana na vile tunaajiri hivyo ndivyo wanaondoka pia. Kumbuka Wizara ya Afya hivi karibuni imekuwa na makubaliano na nchi za nje kuondoa wauguzi, na nimeona pia madaktari hawa umejita wa kliniki, maafisa tabibu pia wanaondolewa.
Maafisa tabibu.
Wanaondoka kwa sababu gani? Kwa sababu pesa za ambazo wanalipwa kule ni nzuri. Hivi majuzi tumeona SRC inapitisha kitu ndio wafanyikazi, kumbuka walikatwa pesa za SHA na wakakatwa pia pesa za housing. SRC ikaona ni vizuri iongeze pesa daraja kidogo tu kucushion wale wafanyikazi. Magavana wamefanya nini? Wamekataa kulipa zile pesa. Juzi tumeona UHC wameambiwa wapewe ile permanent contract ishe, magavana tena wamekataa. Wiki iliyopita Public Service Commission imepitisha career guidelines kwa wale wauguzi, tena magavana wamekataa. Tunaelekea wapi? Mi naona kama rais anataka kusonga, lakini magavana wanamrudisha nyuma, na huo ndio ukweli. Kwa hivyo wauguzi wako, wale wako ni wachache, lakini tupewe vifaa vya kufanya kazi, tupewe madawa ya kutosha na wauguzi wengine waajiriwe. Na kitu ambacho kila wakati nikipata nafasi kuongea huwa nasema tunapoteza wale wauguzi ambao wako na ujuzi zaidi kwa nchi za nje. Wale wazuri ambao watafanya hivyo mitihani waondoke ni wale wazuri. So Kenya, Wakenya wanabaki na nani kupewa ile huduma? Kwa hivyo huduma iko lakini haiko sawa kwa sababu vifaa hakuna, dawa hakuna, na ile stress mingi wauguzi wanapata ni kama vile umesikiza wale wakisema wamekuja hospitali, bulb imeungua, huwezi badilisha. Sink imeanguka, huwezi badilisha. Kitanda kimevunjika, huwezi badilisha. Lakini Bwana Osoro amesema pesa zinakuja. Pengine ningesema serikali kuu itafute namna Ya kutuma wafanyikazi wao kule ndani waone hizi huduma afya zinazopeanwa ni za aina gani, na watu ambao ni wafanyikazi wa afya watakuwa tayari kuwapatia information vile viko. Mandugu wangu hapa wamesema vitu kwa ground ni tofauti.
Okay. Kuongeza na hayo ni kwamba kweli leo tumeona ile mkabala, I mean, vile mambo yako kule kwa ground na kule Kisii ambapo mimi natoka, kule Magena leo nimeona yule ameleta watu kutoka Magena na wameongea vile kaunti yote iko Kisii. Na vile Osoro amesema kwamba katika ile network ya facilities ukikosa dawa katika facility moja utaenda upate kwa ingine. Hizi madawa zinatoka kwa kaunti moja. So kama utapata kwa facility moja, hiyo ni kuonyesha kwamba the whole county has the same, hakuna madawa kule. Hii SHA kwamba inafanya kazi, I think katika zile boardroom wanaketi wale wakubwa, wale wadosi, zinafanya kwa sababu wanaangalia kwa karatasi na kila kitu iko sawa sawa, lakini ukiangalia kule chini, na ningependa niwaombe kwamba hata kama health iko devolved, zimeenda kwa gatuzi, kwa counties, lakini ile policy guidelines imebaki kwa National Ministry of Health, na policy guideline, mkitoa policy lazima counties ifuate. Kama sasa hii policy ya FIF imetolewa, hiyo ni act imepitishwa kwa bunge. Kwa nini hii Ministry of Health haiendi kule chini ikasema kwamba SHA isitume pesa katika ile joint account, itume pesa kwa kila facility? Ndio facility kama Magena kule, Magena inaona kama hata kama ni dispensary, lakini inahudumia wagonjwa wengi sana. Ni kama vile wamesema kwamba kuna mama mmoja alikufa I think mwaka uliopita, mwezi wa 8 hivi. Mama mmoja alienda kule kujifungua, alafu akakuwa anangoja ambulance, ambulance haikufika, kufika asubuhi akaaga dunia na watoto wake mapacha walikuwa ndani pia wakafa. Ilikuwa ni changamoto kubwa katika facility kama zile ambapo Ministry of Health ingefika kule ijue kwa nini ile facility haina vile vifaa vinavyotakikana kurun facility kama ile, kwa sababu ingekuwa ni private facility ingekuwa imefungwa. Ungeona Waziri Duale angekuwa amefika kule na akasema hii tumefunga mara moja. Na katika SHA private facility ikisema hatupatiani services, utaona imefungwa mara moja. Na hii Waziri Duale vile ako na moto, ako na joto, kwa sababu kwa facility, kwa Ministry of Health sasa wamekuwa na mawaziri watatu, miaka 3 mawaziri watatu, kuonyesha kwamba kuna changamoto kubwa katika Ministry of Health. Na tungeomba kwamba siasa itolewe kwa afya. Tukiweka siasa kwa afya, hapo sasa ndio tunapoteza kabisa. Tulikuwa tumeendelea vizuri mpaka mwaka 2022, lakini sasa kuanzia 2023 ile bottom up, kama ni bottom up economic approach ambayo imefanya mambo sasa imeanza kuenda mbaya zaidi pale chini. Watu wanaumia na watu wanafa. Ile mazishi tunaona kule chini kila wiki. Mwanahamisi, sijui kama wewe ungependa kuwa katika governance kama hii, kwa sababu kutoa afya lazima kuwe na infrastructure, vile vifaa ambavyo vinakufanya ile utoe ile afya mzuri. Vile wamesema, alafu morali ya wale wauguzi. Saizi morali ya wauguzi katika nchi ya Kenya is the lowest ever. Lowest ever. Kwa hivyo wale wakuu katika wizara na katika counties wajue ni nini inafanyika mpaka wale wauguzi hawana ile morale.
Sawa sawa. Okay, sawa.
Mwanamisi, labda kuchangia tu hapo kwa ukweli.
Utachangia kidogo, nadhani kwa hivi sasa naarifiwa tuende Nakuru, lakini tutakaporudi baada ya mapumziko nitakupatia fursa pamoja na maswali mengine ambayo ni muhimu muyazungumzie kabla tuondoke. Kwa hivi sasa moja kwa moja tuende Nakuru tusikilize naye mwanahabari wetu Evans Asiba ametutayarishia nini. Kwako Asiba.
Na Mwanahamisi uliyosema ni hakika kwamba hii ni kaunti ya Nakuru. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na Pastor John Mwangi ambaye mamake amekuwa akiugua saratani ya matiti kwa tangu mwaka huu mwezi wa pili, lakini moja kwa moja tuambie pengine.